Aupo inatokea.
Tipu kubwa huku ambao mnapiga ni kiasi gani labda?
Inatoka mikono mirefu, mtu anapata 100, 200, kama unavyoona kule guide ashamaliza napigwa 700, 2000, 3000.
Sawa sawa. Eh. Ehe. Tofauti na mshahara hiyo.
Tofauti na mshahara, hiyo just a tip ipo inatokea, lakini wenzetu kule magaida nyinyi mnazipata nyingi, kwa sababu unazungumza na mtu, unazunguka na mtu yani wiki mbili, umeelewa?
Mm. Mm. Acha bana. Eh. Ah.
Hapa anaweza akaweka package ya siku 2, ya siku 4, siku 3 vizuri, umeelewa?
Mm. Mm. Sawa sawa.
Lakini sio kama kule mbugani. Okay, kazi ya majini ni, I mean, risk management wanaita, anytime kuna hichi kitatokea, lakini vile vile tuna wahando kama mnavyohando nyinyi, lakini tipu zetu mabaharia na watu wa mbugani ziko tofauti.
Mm. True. Mm. Sawa sawa. Mm.
Naweza nikasema mbugani mna enjoy zaidi, kwa sababu mnawakamata mwanzo nyinyi pale, mnapiga Kiswahili, wakija huku anaanza kujua pole pole, hakuna matata tayari.
Amna. Pole pole, hakuna matata. Oya, hakuna matata, kila mtu anaipiga ile.
Hiyo kuna mwingine haelewi akifika hapa, what is hakuna matata, what is asante, what is welcome.
Mm. Mm. Kweli eh.
Akishafika hapa, huyu mzungu mbona anaongea Kiswahili? Kumbe ana vibe kama mbili tatu tu anakutisha, huna la kusema, huna vibe nyingine ya kumzungusha, yani ya kuzungusha zaidi.
Na wazungu wanapenda sana hiyo, yaani umuogope, unajua kwamba huyu anajua.
Anajua, acha mimi nikae quiet, ashantisha wewe.
Sawa sawa. Sasa tuende kuongelea swala la mitandao ya kijamii. Dunia imebadilika, dunia iko kiganjani sasa hivi.
Sawa sawa brother.
Kule magaida wengi sana wanafungua kampuni zao, wanauza kazi kupitia mtandao wa kijamii. Huku kwenu mitandao ya kijamii sana sana kwenye kazi zako ina play part gani?
Mimi kwenye kazi yangu brother, kama ulivyosema, kuna Facebook, kuna Instagram, Twitter na mengi nayo ambayo watu wanafollow kwenye TripAdvisor, Wafaransa wana Ruta, sijui wa Amerika wanaichi, sijui wa Germany wanaichi.
Sawa sawa. Yes. Mhm. Ehe. Sawa sawa.
Watu wako kwenye process kwa sababu wanatafuta, lakini kwa upande wangu mimi sio sana labda Instagram, sio sana Facebook nayo, lakini sio mimi saa website, WhatsApp, hapo ndo nacheza na watu local advertisement.
Mm. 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 Sana. Aha. Mhm. Mm.
Oh, uko wapi?
Mm.
Niko muda wa fresh, lakini sijacheza sana kwenye Instagram na vitu vya kutosha.
Mm. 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 Mhm.
Mgeni akiingia anajua yes, jamaa huyu yupo kwenye safari, jamaa huyu diving professional yake sasa, huyu jamaa huyu, unaelewa, huyu bwana city tour, wapo magaida bwana, mtu ana city tour hapa bwana, anaenda hapa, tunaenda hapa, tunaenda hapa, kaeka programu yake, unaelewa, na bei yake.
Huu ni mtu Mhm. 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 Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa hivi ni challenge kubwa hiyo katika mtandao, yaani mgeni akibuki habuki kwako direct, uliza wewe anabuki direct, lakini si peke yako wewe, kwa sababu tuko wangapi Zanzibar?
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Ah, inakuwaje hiyo sasa? Oh. Anawagusa wengi.
Tuko kwenye media,
Wengi. Wengi sana eh.
niambie, kuna magaida wakongwe, kuna magaida kati na kati, kuna magaida teenager sawa wanaanza, hao ndo maumivu hao.
Mhm. Mm. Wapya sasa. Mm.
Au tuambie ndugu zetu wana changamoto ndogo sana, yaani wana asilimia ndogo sana ya kumfanya mgeni aje.
Mm.
Yeye amridhishe mgeni tu ajulikane, bro John leo katoka, katoka bwana, nimemwona Diamond, bro John nimemwona na Harmonize.
Mm. Mm.
Lakini je, bro John ana geni kutoka na wale watu?
Umelipwa? Eh.
Amelipwa vizuri au anaenda tu ile promo na kodi aonekane leo ametoka, umeelewa? Wapo. Kuna gaida bwana anafanya kazi yangu leo siku moja tu, lakini anakaa wiki mbili anatumia mkwanja. Sasa kwa wale teenager wote ambao wapo Zanzibar, wapo katika Facebook, waondoe bei kwenye mitandao, mwache mgeni aje direct.
Mm.
Kama ni riski kutokea itatokea, kuliko na mtu wa mgeni wewe unabaki na shilingi 10,000. Sasa how come
Yaani unafanya ili tu uonekane ulikuwa na mzungu.
unafanya ili ionekane, bwana mimi nimetoka na mzungu. Hamna, toka na mzungu, amekuja kuenjoy yule, amekuja kuenjoy, anao hela, unaelewa?
Afu anao hela. Eh.
Si utalii wa ndani kama mimi na wewe nimetoka pale nauliza shilingi ngapi, katoka mbali.
Eh. Ni kweli eh.
Si wote matajiri, kuna wazungu vile vile maskini, lakini katoka mbali.
Of course. Eh. Of course.
Okay, mwambie hivi basi, sio kufanya kazi the end of the day unapiga naye tour wiki nzima unakuja kusema mimi bwana nimepata 200,000.
Mhm.
Sasa how come?
Utabadilishaje maisha yako?
Maisha vipi utabadilisha? Ulitumia nguvu nyingi sana hapo, hata kama kidogo umetumia nguvu nyingi sana, na ukipata chingi vile vile umetumia nguvu nyingi sana, lakini wapi pana faida?
Na ni uoga wa vijana, ni uoga wa vijana kuwa na ile subira. Kwa hiyo wanataka kuvunja bei ili wao wawazidi wale wakongwe na wale watu ambao wako established ambao hawajaweka bei. Au kwa sababu nimependa kitu umesema, jamani, toeni hizo bei mtandaoni, kwa sababu tayari mnawaonyesha wageni kwamba, kwa Sababu mgeni naye ataandika Zanzibar, zitakuja Zanzibar 10 pale, ataangalia huyu, ataangalia huyu, alafu mbona huyu, mbona huyu, alafu sasa anaanza kubagaini tayari. Kwa hiyo unashusha pia hata thamani ya utalii, na hata kule iko lilo tatizo lipo.
Exactly. Kwa upande wa kwetu sisi madaiva wote hawa wenye kampuni kubwa, hata kama nawe loko unaenda sambamba na wao bei ile ile, kwa sababu naye akiona wanalalamika, mbona maloko wanashusha, kama sisi tunachaji dola 80, mbona maloko wanasema dola 60 50?
Ah, eh, ah, ah. Bei ile ile. Mm,
Ipo, lakini sio vizuri. Ni process ambayo unaiangusha biashara.
mm,
Kama unavyosema, akija tu Zanzibar, akicheki tu diving Zanzibar, zinakuja zote pale, anaingia hapa, anaingia hapa, anaingia hapa, moto anatuma email, umeelewa?
mm. Mhm. Hapa. Mhm. Kweli kote. Eh,
Sasa ambaye atapata zari wa kumdaka, anamdaka, mbona anakwambia live, kwa sababu anajua who exactly local, wanaelewa who exactly local, na atashindana na wewe, atakushusha vizuri, lakini kwao hawezi kushusha.
mm, mm. Loko. Mm, mm,
Eh bwana, hichi hichi au unataka hichi hichi hichi, hamna shida, umeelewa?
mm.
Sasa mambo ya bei, watu wa mtandao kama media, magaida wadogo wadogo, kuna kaka zetu, kuna babu zetu ambao wameshafanya kitambo, hilo swala wanalililia sana bwana, mbona hivi?
Mhm. Sawa sawa.
Kwa upande wa magaida wa city tour kuwapeleka huko, lakini upande wetu sisi jamaa zetu wanasema bana, mbona wako hivi loko, mbona nashusha biashara hivi?
Ni kweli. Mm, mm.
Kuna mengi, lakini sio hivyo. Na sisi ndo tunaenda tunaenda tunaenda. Huwezi kufungua kitu wewe wa zamani unakiuza 100 na mimi nikianze 100.
Sawa sawa. Mhm. Mm,
No, hiyo ni biashara. Nikishapata mwaka nitakuja sambamba, nitaweka mambo yangu sawa sawa.
mm. Na nafikiri ni pia ni kongole ni challenge kwa serikali kuhakikisha kwamba kuna set price, kwa sababu kama soda wanaekewaga bei fulani au sukari kwa sababu hizi store tunauza si bidhaa, yani ni muhimu tuwe kuna bei fulani ili kwamba kuhakikisha kwamba ushindani unakuwa kwenye service provided.
Of course, of course.
Kwa hiyo mgeni anajua kote ni $80 au kote ni $200, lakini naenda kwa Juma kwa sababu Juma ni mkarimu na ana hivi, yani tushindane kwenye vitu kama hivyo, professionalism nini, sio kuvunja bei.
Exactly. Na hiyo bro ni challenge kubwa sana kwa serikali yetu, ili walitambue kama sisi ni maloko, umeelewa?
Eh, mm, sawa sawa. Mm, mhm, sawa sawa.
Ambao wanakuja kuweka utalii, okay, ni watu wa nje, lakini na sisi tuwe na kodi zetu.
Mm,
Hii ni kodi ya mtu wetu ambaye mtu wetu wa ndani ni loko ambaye yuko hapa.
mhm. Eh, huyu ni wa kwetu,
Sasa siwezi kulipa sawa sawa na ambaye amekuja kujiajiri hapa. Yeye ana hela, kanunua kitu, unaelewa, kaweka diving center.
hamna bana. Eh, ah, eh,
Okay, yeye atamchaji labda dola 500.
mm.
Huwezi ukamchaji sawa sana mimi loko, kwa sababu na mimi natafuta loko.
Kwa sababu mm, mm,
Kama natafuta, umeelewa, kiwepo kiwango hichi kwa mzaliwa tu, akiwa na hoteli, akiwa na dive center, akiwa na chochote kile ambao anacheza na geni, kuna kiwango bwana, kwa mwezi utalipa hichi. Kwa upande wetu sisi tourism, kuna makodi ya serikali vile vile yanatukamata bwana, kiwe hivi, umeelewa?
mm, of course. Mm, mm.
Vipo hivyo vitu tofauti, lakini sasa hivi hamna.
Kwa sababu unajua ni nini, na hiki ni kitu kizuri umeongea. Hata kule tuliongelea hili swala kwamba wanaotaka kuanzisha camp Serengeti, uwe ni loko au uwe ni wa mbele, wanaweka price moja. Sasa magaida kule na wawekezaji wa loko wakawa wanalalamika kwamba mimi sitakiwi kulipa sawa na huyu. Sana sana dada mmoja anaitwa Glory, ana camp yake Serengeti, ndio Serengeti Queens Camp, alisema mimi naenda na hela zangu ambazo nimejichangachanga. Au wenzetu wanatoka huku wamepewa mahela na mabenki, familia zao za kitajiri, kule system zao za mikopo ni nzuri zaidi, wana government incentives. Kwa mfano kama China saizi inakuja kuwa nchi inaongozwa kwa kutengeneza magari haya ya kutumia umeme kwa sababu ya dividends na incentives kutoka serikalini, kwamba serikali inakupunguzia kodi ili wewe ufanye tengeneza kiwe kikubwa, alafu tutakuja mambo tutakatana baadaye.
Sasa
Kwa hiyo ni lazima loko mwangaliwe ili nyie mkue.
tena mara mia mara mia.
It's competition.
Kwa nini brother, dola ije hapa iondoke, isibaki dola hapa?
Natakiwa ibaki hapa hapa.
Ache ibaki dola, lakini mtu anakuja kuinvest analeta dola, baadaye anaondoa dola. Vipi sasa?
Mimi na wewe hatuwezi kwenda kununua kiwanja French. Mimi na wewe hatuwezi kupewa kiwanja America.
So kirahisi, yeah.
Mimi na wewe hatuwezi kupewa kiwanja wapi? Lakini okay, by the way tuna rasilimali ambazo zinafanyisha watu waje, tunawapa, tunawauzia, tunawakodisha, lakini kuwe kuna kiwango maalumu.
Sawa, kwa loko tuwe tunapewa misaada na serikali, mikopo.
Kiwango maalum cha misaada na nini serikali. Serikali watuangalie, sio ile tena kutubinya.
Yaani watakuwa mwangalia Juma ana dive shop.
Njoo.
Unahitaji nini? Hebu tuambie kijana, tunawezaje tukawekeza ili iwe kubwa?
Njoo, yes. Yes. Improve, yes.
Improve, mpe Juma, mwambie Juma tunakupa milioni 200, wekeza kwenye maboti, wekeza kwenye nini, alafu wewe hiyo hela usiturudishie sasa hivi na wala usitupe na riba, tunakupa hata miaka 10.
Over time. Ndio hivyo, wenzetu invest wanapewa miaka 10.
Juma ataajiri vijana zaidi ya 100 hapa mtaani.
Wenzetu wanapewa miaka 10. Sasa miaka 10, ikifika miaka 10 ashapata chake, anauza, anaondoka.
Umeona sasa? Umeona sasa?
Walivyokuwa janja, lakini wewe loko mwenzako
Unambana.
ana raha apumui. Vipi mimi loko wa hapa, shida iko wapi? Bro, always huwezi kwenda kwa mzungu kumwambia nigee 200 au 300. Wewe ndio utakuja, hata uwe president uwe nani, bro, unaenda bwana, bro John nigee hichi. Tuna marafiki zetu wazungu wangapi? Tumetoka na wazungu wangapi? Acha ile friend labda na relationship hivi, kuna hichi au unaubia, kuna hichi, kuna asilimia hichi, hiyo acha, huwezi kwenda direct.
Ukamwambia mzungu naomba buku hapa, hawana hizo.
Lakini mimi umeniuzia hii sehemu na unajua Mswahili unaweza ukaja ukachili, lakini ukimuuzia mzungu huwezi ukaenda ile sehemu ukachili without pay, kwa sababu wewe alikupay.
Ukae. Yeye kulipa.
Sisi Afrika hatuna hiyo kutokana na social yetu, umeelewa?
Si tuna socialist life fulani kwamba wewe mtoto wa mjomba huyu mfundishe kazi, lakini mzungu atakwambia nilipe.
Help each other. Haipo, umeelewa? Nilipe, mimi nilinunua kwako nilipe.
Nilipe, kwa nini?
Sijatoka huko nawe mmoja serious na unalipa kweli.
Ni kweli.
Sasa haendi. Sasa bwana government watu angalie sisi loko.
Haitakiwi tufanye hivyo. Na nyie tupewe incentive fulani. Sawa sawa.
Watu angalie loko kwa hilo ili tuinuke.
Sawa sawa. Na umeongelea loko na nataka tuongelee utalii wa ndani sasa. Nimekuja Zanzibar, tumezunguka, nimeona vitu vingi, akili yangu imerelax, nimefurahi. Kwa mtu ambaye yuko bara kule anataka kuja kutalii huku au anataka kuja kufanya huku diving na vitu kama hivi, wewe unamshauri nini au ina benefit gani? Kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho nimeshtukia ambacho si hatukijui kwamba mgeni anaenda Serengeti sio kwa sababu tu anaenda Serengeti anao hela, anaenda pia kupona. Kuna namna ukikaa kwenye nature inakufanya una heal. Umeelewa eh?
Of course bro.
Hebu tupe kwamba mtu akija kufanya diving na tours huku Zanzibar itamsaidia nini yeye?
Okay, vizuri sana. Kwa utalii wetu wa ndani ni mzuri sana. Unaelewa? Mbongo akija hapa anatuambia, "Oya, mnatumia dola?" No. Hii Zanzibar the same Tanzania. Tanzania shilling. Mwachiaje? Kuna hoteli za shilingi 50,000, de 40, 70.
Wow.
Akitaka VIP tutampeleka, zipo.
Zipo.
Akitaka Changanyikeni zipo na ataenjoy.
Zipo.
Akitaka baharini boti ndio 70,000, 80,000 atachukuliwa loko, ataenda kuenjoy lisaa lake moja au mawili, anarudi asha refresh mind.
Kwa hiyo Juma, mtu akiwa na milioni 2, milioni 3 ya kuchoma, kwamba nataka kufanya holiday Zanzibar, ana enjoy vizuri.
Anaenjoy 2 week au mwezi mzima.
Amna mara Juma.
2 week unaenjoy. Ipange room dola 50, 50,000 50 kila siku. 10 days ni shilingi ngapi?
Hiyo ni 500,000.
500,000. Aifanye milioni 1 ya kulala.
Ya kulala tu hiyo, bed and breakfast.
milioni 2 mwezi huu wewe unakula, si unaona tunapoingia.
Unakula na tua unafanya vizuri. Na hizo ile tunakula baa kule mwanangu.
Unafanya vizuri, unaenjoy. Basi, umeelewa?
Bala kwa nini unakaa tu mazingira yale yale?
Kuja una fresh mind, kumbe Zanzibar kuna hii, kuna harufu fulani.
Ni kweli mwanangu, kuna culture, kuna watu wanavokaa.
Ukiingia kuna hivi wanavyokaa, babu kumbe hivi una change, unajua? Hata ukifika kule mtaani unasema mazingira sio. Neba kwanza sasa hivi mfanyie hivi hichi. Kwa sababu umeenda sehemu na wengi ambao wanatoka kule hiyo ipo na tunaiona. Babu nafanya kazi labda jamaa katoka Arusha, mazingira hajazoea, achukue 10,000. Babu yote hii kwa sababu haija happen kule kwao kama hivyo, ni shilingi 100 tu watu tunakamatana au 200, bwana nirudishie hela yangu, nirudishie change yangu. Lakini wakati mupo na mnajenga mazingira mazuri, oya ndio chukua shilingi 10,000 ziwe anavyokaa, Babu nipe 50, 50 mchukua bure, nenda usiwaze.
Yeah. Na wewe usiwaze, wewe wa kwangu.
Lakini kule mbona yule jamaa 50,000 kanipa bure? Huku ile ukiingia tu unajua tamu. Sio matajiri lakini ni imani. Kuna kitu umejenga undugu.
Kutengeneza ule undugu wewe.
Tunakuangalia bro John kaja, hana room.
Mm.
Ukija umefikia kwa mshikaji, supporter iko wapi babu?
Mm. Mm.
Mimi sina room, chukua.
Tuishi.
Si nilikwambia wakija trainee wengi sana hapa hawatorudi tena Zanzibar bro John, ndio maana
Mm. Eh. Uliniambia kweli ukileta vijana wako wa chuo huku wanapotea.
vijana wako wa chuo atakuja kunisumbua sana. Atakuja kunisumbua mwalimu wa chuo. Yuko wapi huyo?
Eh.
Yuko Zanzibar lakini sijui pande gani, lakini yuko salama.
Okay, kuna makampuni mengi local na hoteli ambazo zingependa kufanya kazi na Juma. Hebu tupe namba zako za WhatsApp na je, commission ipo Juma?
Commission ipo nzuri sana.
Ipo.
Ipo nzuri sana. Hasa hivyo aje niko namba WhatsApp.
Hebu tupe namba zako za WhatsApp hapo.
Bwana, namba yangu ya WhatsApp brother plus 255 655 62 76 92.
Mhm, mm, mhm, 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 mhm.
Kwa Kiswahili ni plus 255 655 62 76 92.
Kwisha. Eh, tano, aha, aha, mhm, mhm.
Hiyo iko kwenye WhatsApp.
Kwisha.
Hiyo anytime akinipigia ile ananipata.
Sawa sawa. Anytime wanakupata.
Anytime asione huu siku ikiingia booking kwake, Juma bwana, kesho kuna arrive airport, anapatikana.
Mm. Eh, eh.
Tunafanya vile vile land excursion airport, wherever anapofika mgeni tunamfanyia.
Mm, mm. Wow.
Kubwa mawasiliano, tumekubaliana vipi na commission yake the end of the day ipo.
Mhm.
Akilipa mapema mgeni, commission yake ipo mapema.
Sawa sawa.
Akimlipa yeye mgeni, tunakaa kitako. Mgeni kakulipa shilingi ngapi? Kiasi fulani.
Mhm.
Tumefanya kiasi fulani, chukua yako hii kiasi fulani. Si unazo hela? Mimi hujanitumia.
Mhm.
Nafanya mbona hivyo kutoka da.
Mm. Mm.
Vipi babu, kazi ishamaliza.
Mhm.
Muulize mgeni vipi? Kaenjoy hajaenjoy? Mgeni kaenjoy. Aya basi tumekubaliana kiasi kadha, cha kwako kadha, cha kwangu umenitumia. Bwana mgeni hakuja kulipa direct, mwache aje.
Wow.
Tunalipana brother, kazi ishamaliza, mgeni kalipa hichi, cha kwako hichi hapa, tufanye kazi.
Alafu ni muhimu na ndio maana Selene nilikwambia kwamba nataka tutengeneze jamii ya watu wa utalii, kwa sababu wenzetu wanafanikiwa kwa sababu hiyo, wanasaidiana, wana share, wana cooperation, wana ile brotherhood, kuaminiana kwamba bana, tulikubaliana 50 50, tulikubaliana 100 ni 100.
Hiyo ni
Unajua sometimes ukileta tamaa tamaa zile ni ushetani, huo uendi.
hauendi. Nimekwambia pale mwanzo brother, sipendi kukusumbua brother John kwa sababu ya mali zangu.
Aha. Mm.
Mimi nimepewa tu.
Mm-mm. Ni kweli.
Kwa nini nawe nisikuinue? Sitokupa vyote lakini jisikie furaha hata kama huna.
Mhm.
Sijaendesha Range hivyo, wewe chukua key.
Mm. Piga raundi mwanangu, umefurahi kweli.
Piga round. Si ushajisikia furaha? Sijaendesha bwana Harrier, shika.
Mm. Nenda mwanangu.
Sijaendesha pikipiki hivi, shika. Na jisikie raha, sitaki nikunyime uhuru. Sio uhuru tu wa kukupa pesa au kukupeleka, kuna kitu ile ufanye.
Mm-mm.
Ndio mimi sipendi, huambia sa timu yako yangu, wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kama hapo waliporudi, sitaki, tushafanya kazi. Mimi naiona hii hela hapa au hii hela naipenda zaidi.
Mm. Mm.
No.
Mm.
Nimeagana na bro John, tumekubaliana milioni 1 kazi yote.
Mm.
Bwana bro John, tumekubaliana 300,000.
Mhm.
Haya.
Mm. Hiyo hapo.
Hiyo hapo. Tumekubaliana ngapi? Bwana 200,000 kutokana na mzunguko wa kazi. Hiyo hapo. Nataka niwe happy, uwe happy.
Wow, I like that. Nipe tano mkuu. Sasa tuongelee kuhusiana na tours ambazo zinafanyika kule. Si tunaenda Serengeti, Manyara, sijui tutampeleka waterfalls, tutampeleka wapi. Kwa yule ambao anaangalia akiwa anauza kazi au anamwambia mgeni, amwambie mgeni anaweza akaona nini akija huko.
Vizuri sana.
Mm.
Asilimia kubwa ya utalii Zanzibar ni kwenye kitengo cha maji, kama 70% kuendelea.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Mhm.
Ukitaka dolphin tour unaenda baharini, ipo.
Sawa sawa.
Ukitaka diving baharini, unaelewa?
Mhm. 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 Sawa.
Ukitaka snorkeling, dolphin tour zote baharini.
Mhm. Mhm.
Jet ski ipo baharini, sailing kwenda kutembea labda ipo baharini.
Sawa sawa. Sawa. Mm.
Tukienda land excursion, Tuna Spice Tour, na kuangalia bado tunayo kacha na asili yetu, hii mboga fulani fulani, karafuu ipo, kadamoni ipo, sijui avocado ipo, ile miti ya asili ya zamani ambayo wazee wetu wametuachia na tunazitumia kupata afya nzuri, smile nzuri, zipo hizo.
Mhm. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Haya, tuna Stone Town City, naenda bwana Faded Mercury hapa bwana, Slaver Chamber hii hapa bwana, kuna Fort sijui kuna hii.
Sawa sawa.